Mkubwa wa giza. Vazi hili limebuniwa na Emma Couture. Ladies and gentlemen, Zena Mayeye. Makofi kwake Zena Mayeye, mabibi na mabwana. Huyo ni mshiriki nambari 3, Diana Omeme. Diana anasema vazi lake linamwonyesha mwindaji anayetumia mishale akiwa kwenye mawindo yake. Ladies and gentlemen, Diana Omeme. Makofi kwake Betha Leonard Angelo. Bertha anasema nguo yake hii inahusu binti anayepambania ndoto zake tokea akiwa chini kabisa na hatimaye akaanza kung'ara na mabawa. Nguo yake imebuniwa na Jide. Nambari 5, Fatma Suleiman. Fatma Suleiman. Fatma says she is showing a carnival look. Vazi lake limebuniwa na Husna Awami. Hii ni Miss Tanzania 2023 live kutoka Superdome Masaki. Washiriki wanapita kwenye mavazi ya ubunifu kuonyesha ubunifu wao kwa ushirikiano na ubunifu wa kitaifa. Tracy Nabokera's design is inspired from Wanahiti doll, embracing the beauty of growth of being a woman. And women, boys and girls. The outfit is designed by Ligamba, featuring Sun Designs. Ladies and gentlemen, Teresia Kessie, contestant number 8.
Sisemi, sisemi, sisemi. Huyo mtoto anaota.
Hapa tutaona washindi wa kila hilo shindano ambalo limefanyika wakiwa kambini. Kumtangaza head to head winner, namkaribisha Lulu Diva. Lulu Diva, karibu kwenye Tracy Nabokera ameweza kujichukulia head to head challenge.
Si mwingine bali ni Muthon Paul,
Moto Paul ameweza kujishindia Miss Personality na atavikwa sashi yake vizuri kabisa na Gary B. Na anayefuata sasa kuja kumtangaza top
na si mwingine ni Tracy Nabokera.
Tracy Nabokera, top model winner, na anavikwa sashi yake ya pili siku ya leo kama tuzo ya kuwa top model. Tracy Nabokera, everybody.
Anaitwa Karina Ngowi.
Karen Goy ameweza kujinyakulia kwenye kipengele cha Beauty with a Purpose winner. Juma Sharobaro anamvisha Karen Goy, mshindi wa Beauty with a Purpose. Na anayefuata sasa hivi kuja kumtangaza Photogenic winner si mwingine bali ni katibu wa Miss Tanzania 2023.
Wageni waalikwa ambao nitawataja hapa ni wale walioingia katika top 5 ya Most Popular. Nitaanza na wa kwanza aliyeingia katika top 5 ni Agnes.
Hongera sana kwako Agnes.
Yes, wa pili ni Amina wa Most Popular 2023, ataenda kujinyakulia zawadi ya shilingi milioni 1. Na mshindi wetu ni Halima Mohamed.
Hongera sana Halima Mohamed, Miss Popularity huyo. Tumpigeni makofi jamani. Na kipengele kinachoenda kutufungia Fast Track siku ya leo si kingine ni sports.
Jamani,
The winner is Teresia Kesi.
hongera sana kwako Teresia Kesi, kipengele cha michezo.
Sana Doctor. Teresia Kesi kwa mara nyingine tena kama Miss
Hili
10. Na hii ndo top 10 yetu ya Miss Tanzania 2023. Tuwapigie makofi warembo wote walioweza kufanikiwa kuingia kwenye top 10.
Downs and the lessons that I have learned along the way. They have made me a better human, and I will carry them with me for the rest of my life. I am honored to have represented our country and our people, and I will continue to be a great ambassador for our beautiful nation. Asante sana Tanzania. Nipambe hema.
Ladies and gentlemen, Halima Kopwe. Mara yake ya mwisho kama Miss Tanzania akisema asante kwa fursa hii, kwa taji hili na nafasi hii. Oh, Halima, vile hii inafanya tujivunie sana wewe Halima. Woo.
Nguvu. Halima Kopwe mwaka juzi sio Halima Kopwe mwaka huu. I have changed in so many ways and I'll forever be grateful for that. Thank you so much.
Beautiful. Machozi ya furaha, makofi kwa Halima Kopwe jamani. Anasema kwamba Miss Tanzania imembadilisha kabisa. Halima Kopwe mwaka juzi sio Halima Kopwe huyu wa sasa. Na naona wengine pia machozi yakiwatoka. From Clouds FM. Now Barbara will be giving out the names of our top winners of the night and the year, from the fourth runner-up all the way to the winner that will wear the crown. Mshindi wa tano.
Karim Goy.
Karine Goy ni mshindi wa tano, yani fourth runner-up wa Miss Tanzania 2023. Hongera sana Karine, wewe tayari ni mshindi. You have done well. Huyo ndio mshindi wa tano, yani fourth runner-up Karine Goy. Wamebaki
Miss Tanzania 2023.
Mshindi wa nne, yani third runner-up ni
Fatma Suleiman.
Ladies and gentlemen, Fatma Suleiman Musa. Yeye ni mshindi wa nne, yani third runner-up.
Agnes Mamba.
Agnes Mamba. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Mtanange umebaki pazuri sasa. Hivi sasa namwomba Mheshimiwa Waziri, mgeni rasmi wetu, Waziri wa Tamaduni, Waziri wa Sanaa na Michezo, Dr. Pindi Chana. Jamani, wamebaki wasichana wawili, Tracy na Bukera.
Mshindi wetu wa leo akatuwakilishe hadi Miss World. Tunawatakia kila la heri, lakini kwetu sisi kama wizara wote ni washindi, wote walioshiriki, lakini kwa mujibu wa itifaki taji atavalishwa yule mmoja, lakini wote ni washindi. Hongera sana, we wish you all the best. Asante sana. Naomba sasa.
Shindano la Miss Tanzania 2023 limemalizika kwa Tracy Nabukeera kuibuka kidedea kwa kuwashinda warembo wengine watatu, ambapo ulikuwa ni mchuano mkali kweli kweli.
Tanzania.
Napenda kuwashukuru sana kwa support yenu, kwa kuniamini kupeperusha bendera ya Tanzania, na nawaahidi kwamba nitakuwa balozi mzuri sana wa nchi yetu na nitaleta mabadiliko mazuri sana hapa nchini.
Umepata milioni 10 na Benz.
Yes.
Ehe.
Acha tu. Nimefurahi sana sana sana. Ni kitu ambacho nilikuwa na mpango nacho lakini sikujua kama nitaweza kupata kwa muda huu. Kwa hiyo it's a really big opportunity na natumai nitatumia hii platform vizuri vizuri sana, na hiyo hela kwa kitu cha kwanza kabisa nitaweka kwenye mradi kazi wangu. Yes.
Okay, mradi kazi wako unasemaje?
Chaparaka.
Chaparaka.
Yes.
Hii Benz ni gari iliyowahi kuwa ndoto yako ama ni kitu ambacho ndo imekuwa ni zawadi na umeipokea?
Lazima iwe ndoto yangu. Kila mtu lazima awe na ndoto ya kumiliki gari, gari nzuri kabisa, Mercedes Benz.
Tracy, tutegemee nini sasa?
Yes.
Maanake inabidi ujiandae kwa ajili ya Miss World. Tutegemee nini kutoka kwako?
Yeah. Bado ni safari ndefu, naendelea kujifunza, naendelea kujirekebisha. Kwa hiyo kwa muda huu ambao nitapata, nitafanya kwa bidii zangu zote kuonyesha uwezo wangu mkubwa sana na kuaminisha Tanzania kwamba nchi ipo katika mikono salama. Yes.
Ushindani ulikuwa ni mzito sana. Pengine unaambiaje mabinti wengine kuchangamkia fursa kama hizi?
Kujiamini na kujua unachokitaka. Ukishajua unachokitaka basi hakuna kitu ambacho kitakuja mbele yako na kukudistract. Yes.
Hongera sana.
Asante.
Mama mtoto ana milioni 10 na ana gari.
Yeah, sawa.
Una lipi?
Yes. Ah, za kake. Alifanya kazi nzuri. Alifanya kazi bidii, ndio.
Sawa, watu wazazi wengi huwa hawaamini kwenye mambo haya ya urembo, hasa kumruhusu mtoto ajafanye vitu kama hivyo, wanahisi ni uhuni. Wewe uliamini vipi ukamwachia akaja huko ambako leo hii
Because tangu alikuwa mdogo alikuwa anapenda mambo ya fashion, mambo ya urembo. Yeah, so it was her dream. Ndoto yake ndio.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini wazazi wengine ambao wanazuia watoto wao kufanya vitu kama hivi?
Waelewe watoto wanataka nini. Alafu wa support.
Kweli kwanza wadau tunawashukuru. Tumekuwa tukiona wadau wengi sana upande wa mpira, Simba ina wadau, sponsor, Yanga ina wadau. Sasa tuendelee kujitokeza. Hata benki zetu zinafanya vizuri sana. Leo tumeona Star Times kwa kweli wametusaidia sana. Sisi Wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo, milango ipo wazi. Let us partnership, tushirikiane. Masuala haya yanakwenda vizuri tunapokuwa na wadau mbalimbali kusponsor shughuli hizi. Mdau ananufaika, anapata kutangaza promotion ya taasisi yake, na sisi wizara tunakuwa nao pamoja na vijana wetu wananufaika zaidi. Leo hii tumemwona Tracy na hapa ni mwanzo, mbele ya safari ataenda hadi Miss World. Na sio hilo tu, tutamtumia katika shughuli nyingi sana. Hawa ndio wanaotusaidia kuitangaza nchi kwa kutumia sanaa, ubunifu. Tanzania leo hii inajulikana duniani kote. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu sana, hatua nzuri sana. Tunaisupport, tunaiunga mkono, na ndio maana hata jioni ya leo tumesema tunaahirisha kila kitu, wizara iwe hapa.
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumeona mashindano yalivyokuwa magumu, lakini kwanza nianze kwa kumpongeza Tracy kwa sababu ni kitu kikubwa na hamna mtu alikuwa anajua kama Tracy atashinda, lakini juhudi zake, effort zake, na kila mtu anaona kwamba she deserve to be the winner. Kwa hiyo mimi naweza kuambia Watanzania tunawashukuru sana sponsors na washirika wote ambao wametusupport mpaka tumefikia hivi sasa. Kwa hiyo tunasema kwamba asante, na tunaangalia kwamba tuangalie jinsi gani ya kuweza kumsupport wadau wote kwa ajili ya kwenda Miss World 2024, kwa sababu hili ni zao la Miss World kwa kuwakilisha Tanzania 2024.